There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
We, hello ladies and gentlemen, wapendwa wa Amanya Media na pia wapendwa wa Senior Dave, hamjambo. By the way, I'm very happy. I'm very happy kumuona maid wa Senior Dave amepatikana hivi, yaani kwa huo muda wote ambao tumekaa tukisubiria, oi, maid wa Senior Dave, maid wa Senior Dave, please help, do what? Mara petroli zimepita hapo katikati mingi sana, mpaka nikaangalia hivi nikasema, ai, maid wa Senior Dave atapatikana kweli ama hawa manyang'au watakuwa wamemuua? I was like asking myself a lot of questions. Lakini sasa hivi kile ambacho ninakiona mpaka Senior Dave anasema wow, dhabihu inafanya kazi. Unajua watu wangu, wacha nikwambie, unaweza ukawa una struggle na jambo fulani kwa muda mrefu, you are struggling, unang'ang'ana na nguvu zako, lakini unaona it's like there is nothing that is adding up to, yaani hakuna kitu ambacho kinakuwa vile unatarajia, lakini inakuja inafika wakati fulani unajipata kile kitu ambacho ulikuwa unang'ang'ana nacho kifanyike na kinakataa kufanyika, unajipata tu kinakuwa rahisi mpaka unajiuliza, ai, how imekuwaje hili jambo limekuwa rahisi njia kama hii? My friends, nikwambie ni wakati wa Mungu ambao umefika, na wakati wa Mungu ukifika hakuna mtu mwenye ataweza kuzuia. Hata Biblia inatuambia hata yale mambo ambayo yanaonekana ni magumu huwa yanatendeka kwa jina la Yesu. And I want to believe that is why Senior Dave wameng'ang'ana, wameenda kukimbia up and down in a very dangerous forest, in a very dangerous environment, lakini Mungu amewaongoza, amewaleta vyema mpaka wamefika kwa huyo jamaa na wameweza kumpata maid wa Senior Dave, yani wakiwa hawaja struggle vile. You know there are some missions tumezoea, ni lazima watu waende huko, marisasi yaliye hapa na pale, nguvu zitumike, ndio sasa tuone mission ikifanyika. Lakini hapa nako mimi ninaona ni mkono wa Mungu, ni Mungu ametenda, na Mungu ndiye ameruhusu haya yote yaweze kufanyika wakati huu. Alikuwa na mipango, hata kama sisi tulikuwa tunaangalia. You know my friend, ilifika mahali mpaka nikasema oi, sasa inabidi hata huyu maid wa Senior Dave tumemsahau tu. Nikasema maybe hata mahali yuko wanaweza kuwa wamemuua. Ilifika mahali mimi nikaona hapa sasa this is too much. Itawezekanaje? Atakuwa yuko wapi? Mpaka nikaanza kufa moyo, nikasema oi, yule na venye Charles alienda na yeye na venye Charles anakaa na kisasi kikubwa njia kama ile, nikawa nasema no, hapa atakuwa amekuwa na title mwenda zake. Lakini ninapoona hivi maid wa Senior Dave, I really thank God, na ninajua ni Mungu ametenda. Sio Senior Dave wamekimbia, sio eti ni Officer Charity ndiye ametenda, sio eti sijui ni nani. Haya yote ni mipango ya Mungu, na Mungu amekuwa aliruhusu muda kama huu, wakati kama huu, ndio maid wa Senior Dave akapatikana, which is good. Manake tangu jana nilikuwa naona watu, people were even coming mad on Senior Dave. Ni kama umesahau kwenda kumtafuta house manager, what's happening? Mbona imekuwa hivyo? Mbona umepata babako wewe ukasahau wengine? Yani people were talking. Mpaka nikaangalia hivi nikasema, ai my God. But nilipoona Officer Jared ameenda, amejituma tena ndani ya msitu mpaka amekumbuka mahali alikuwa amechukuliwa kwenda kupiga kokoto.
Sure, nilishukuru Mungu nikasema haya yote ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu, na kweli imetendeka na imefanyika na tumeiona. So we have a reason to thank God. My people. Ai, na kale kasichana kalikuwa kanatesa kweli. Mimi sijui nini, kanasunguza Charles sana. By the way, there is somebody ambaye atakuwa na raha kabisa. Kuna mtu ambaye atafurahi zaidi ya vile hata mafanisi hapa tutakuwa tumefurahikia kwa sababu ya kumuona that maid again. Furaha tutakuwa nayo, we will be happy, we will celebrate. Lakini niambie, kama wewe mahali uko hapo unaweza ukafurahi njia hiyo kwa sababu yule maid wa Senior Dave amepatikana, what about mamake? Hey, my people, mamake will be very very happy. Atafurahikia mpaka anaweza akang'ang'ana akatafuta hata zawadi ya kupeana akakosa kwa sababu ya raha na furaha. Imagine for all that period of time, imepita miezi kama ngapi? Kama miezi 3 ama miezi 2. Ukiwa mtoto wako alipotea hivyo, hujui mahali yuko, huna nowhere, hakuna mahali utaenda kuripoti. Manake sasa niambie, utaenda kuripoti eti msichana alipotea kwa police station mahali yule OCS Kibwana yuko? Yule OCS, will you go and report it there? No. Hata hiyo kesi ikifika kwa OCPD, it's none or four, na haina mahali itaelekea. Itakuwa imetupiliwa mbali kitambo. Wewe ukiendelea kustruggle na kupress on, msaada hutapata. Lakini wakati wa Mungu umefika, mambo yamejiandaa tu yenyewe taratibu, yaani bila kustruggle, bila kusukuma, vitu zinajileta. That is very good and I really love this. Napenda sana, manake hiyo ndio kitu tumekuwa tukingojea kwa muda mrefu. By the way, even this needs a celebration. Needs tu tuseme tunataka kucelebrate because of this victory ambayo tumeiona, na pia tuweze kumkumbuka na kumcelebrate the camera lady. Manake I know zile hali na yeye amepitia kukimbia huko kwote penye unaona watu wanapanda mlima na yeye yuko nyuma yao mbio, take cover. Na shangaa yeye anatake cover wapi? Mungu amsaidie na Mungu ambariki. My people, for sure I love you, na ninaomba tuendelee kusupport Amanya Media pia na tuendelee kumsupport Senior Dave in any way possible. This is Fred na timu yote ya timu Senior Dave tuweze kusapotiana. My people, Mungu awalinde. Tukutane on the next video and I really love you. Muwe na wakati mwema, tuendelee kuenjoy na tuendelee kumwombea huyo house manager.